Baada ya runinga ya Undugu TV kuangazia masaibu wanayoyapitia waathiriwa wa mafuriko katika eneo la Katelembo, kaunti ya Machakos. Maafisa wa serikali ya kaunti ya Machakos wakiongozwa na waziri wa mipango maalum katika kaunti ya Machakos John Kilonzo wamefika katika eneo hilo na kutoa msaada kwa waathiriwa hao.
Tukapata kuna familia 85 zilikuwa zimeajiriwa, tukaenda tukawaletea chakula, tukawapatia kila mtu chakula, tukawapatia mahema, tukiwa pamoja na watu wa Red Cross ambao nataka kuwashukuru sana. Tumewapatia pia kila mtu blanketi na mattress.
Waziri wa barabara Rita Ndunge naye akizungumzia barabara ya Kinsa ambayo imeharibiwa na mvua kubwa, amewahakikishia wenyeji kuwa barabara hiyo itashughulikiwa hivi karibuni. Viongozi hao aidha wakitoa wito kwa wananchi wote haswa wakazi wa kaunti ya Machakos ambao wamejenga mahali ambapo paweza kuathiriwa na mafuriko kuhamia sehemu salama.
Maji ilikuja with a lot of force ikabeba section moja ya barabara. Nataka kuhakikishia wakaaji na watumishi wenye wanatumia hii barabara ya Kinga, County Government ya Machakos under Her Excellency Wavinya Ndeti iko determined kutengeneza hii barabara. Saa hii tuko na contractor anaendelea kutengeneza hii barabara, na ningeuliza wananchi wenye wamejenga karibu na barabara na karibu na mito waweze kuhama waende sehemu zenye maji haiwezi kufikia.
Lakini ya muhimu ni maisha yetu sisi wenyewe. Tunaomba watu ambao wako na manyumba eneo ambazo ziko chini waweze kuhama.
Waziri wa mipango maalum katika kaunti ya Machakos John Kilonzo akiongoza zoezi hilo la kupeana msaada ameeleza kuwa kufikia sasa zaidi ya watu 1,300 wameathirika na kuwa wameweza kuzuru maeneo mengine wakitoa misaada hitajika kwa usaidizi wa gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti, akisisitiza kuwa zoezi hilo litaendelea. Waziri huyo akizungumzia waliohamishwa mashuleni amesema kuwa wana mipango ya kuwahamisha hadi kwingineko kwani shule ziko karibu kufunguliwa.
Ambao ni watu 1293. Lakini tulipokuwa kwa Mang'eli watu walikuja zaidi na ilibidi tuwasaidie wote, na tulipatia chakula karibu watu 1400. Kwa sasa tunajaribu kufanya mpango wale ambao hawakuathiriwa tujue mahali tutawapeleka, kwa sababu shule zinafunguliwa kesho na tungependa tuachie wenye shule nafasi ya kuanza masomo.
Wakazi wa eneo hilo wameeleza kuwa mafuriko hayo yamewaathiri kwa kiwango kikubwa, kwani watu kadhaa wamefariki na wengine kujeruhiwa, huku nyumba zaidi ya 80 zikiporomoka.
Manake hata imeangusha manyumba na hata imeua mtu mmoja area hii, na kuna mama moja yake ilimwangukia mpaka akafunjika mguu.
Wakati huu ni wengi waliona hii mkasa ya nini wa manyumba zikiporomoka, na mama mwingine msichana wake alimpoteza juu ya hii maafa ya mvua.
Immaculate.